Hili? Kwani uongo? Nchi haiongozwi kwa sheria? Kakosea wapi? Nchi yoyote inaongozwa kwa misingi ya sheria na si mtu. Nchi haiongozwi na mtu. Ingekuwa inaongozwa na mtu, yani yule mtu angekuwa matoa matamko tu ya kila siku na ingekuwa vurugu mechi. Nchi inaongozwa kwa mfumo wa sheria na utawala wa sheria. Ya kitu hiki kimoja, na nitaendelea kubaki kwenye msimamo wangu, na nawaomba wananchi wenzangu wenye uelewa kama wa kwangu tuendelee kubaki kwenye kile tunachokiamini. Hawa sasa hivi viongozi wa dini hawa tuliowapa imani kubwa kutuongoza kwenye njia ya kumcha Mungu, kwenye njia ya kutujengea umoja na ustawi wetu, njia wanayoelekea sio nzuri. Sasa hivi kuna malumbano makubwa, hawa watu tunawaheshimu kutaka kutuchonganisha baina ya dini na dini. Wanachochea kuni. Mnachochea kuni nyinyi viongozi wa dini kwa faida ya nani? Nyinyi mmekaa kwenye hizo nafasi kwa ajili ya kuangalia viongozi wasizungumzwe, wasiseme vibaya, au mmekaa kwenye hizo nafasi kwa ajili ya kujenga imani za wananchi wamtambue Mungu? Sasa basi, mimi nawaomba viongozi wote wa dini bila kujali upande. Maana nikizungumzaga mnasema nazungumza kwa kuangalia upande mmoja. Na wasii wa Tanzania sisi tuna akili timamu na hatutogombana kwa kupitia dini kama mnavyotaka. Msikilizeni Ushe Mohamed Idi anachozungumza. Amenukuu yale aliyoongea mwenzie, na yeye amenukuu yale kwa kuona kana kwamba imani ya upande wake imenajisiwa. Kuna kipengele amenukuu kutoka kwa mwenzie wa upande wa pili alichosema nchi inaongozwa kwa sheria na si kwa uchawa. Sasa wewe shehe unaikosoa hili, kwani uongo? Nchi haiongozwi kwa sheria? Kakosea wapi? Nchi yoyote inaongozwa kwa misingi ya sheria na si mtu. Nchi haiongozwi na mtu. Ingekuwa inaongozwa na mtu, yani yule mtu angekuwa matoa matamko tu ya kila siku na ingekuwa vurugu mechi. Nchi inaongozwa kwa mfumo wa sheria na utawala wa sheria. Wewe unasema mwangalieni, kasema nchi inaongozwa kwa sheria na si kwa machawa. Sasa kakosea nini? Acheni uchochezi. Acheni uchochezi. Hii nchi yetu haina misingi ya udini. Acheni uchochezi. Wananchi wenzangu, tukatae viongozi kama hawa. Msikilizeni anapozungumza. Anataka kuashiria nini? Anachonukuu kutoka kwa mwenzie, ana viashirio gani huyu mtu? Msikilizeni wenyewe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aliulizwa swali moja kwenye interview kwamba vipi ulishawahi kujihusisha na migogoro ya kisiasa? Akasema hapana, yeye hahusiani na siasa wala hajawahi kushiriki swala lolote la kisiasa. Lakini hii video clip inaonyesha ukweli ambao uliojificha. Hapa alikuwa akizungumzia lile sakata la padri ambaye wengi tulimwona hapa juzi kati akiwa anawaka kinomanoma kuhusiana na issue ya nchi inavyoenda, na huyu ndio analizungumzia hilo hilo swala la ile kwamba nchi haiendeshwi kikatiba, nchi inaendaenda tu. Kwa bwana hapa yeye alikuwa anazungumzia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza swala la kidini. Hapa alikuwa anahusisha shehe ambaye alinukuliwa akitetea upande fulani na akimkazia padri. Lakini pia hili swala ukilisikiliza ni swala la kisiasa. So bana, si kwamba jamaa hajawahi kushiriki, na hii wengi wakasema huenda ikawa ndo chanzo cha yeye kuingia kwenye migogoro ya hapa na pale mpaka linatokea hilo Kwani hapa anaonyesha zaidi kwamba anamuunga mkono yule padri aliyesema hii nchi inaendaenda tu bila kuwa na msimamo ama misimamo. So bana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma kama utacha comment yako hapo chini.